Yeah, iko on. Mtazamaji wa PMTV, bado tunaendelea na kuwapa ripoti ya kile kinachoendelea hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam baada ya ajali ya jengo la ghorofa kudondoka na uokoaji ukiwa unaendelea hapa. Vifaa mbalimbali vimetumika kama unavyoona, hilo ni gari aina ya kijiko ambalo imewalazimu wataalam kuchimba ili kuweza kuendelea kuokoa usalama wa watu ambao inasemekana bado wako chini ya jengo hili ambalo limedondoka hapa. Viongozi mbalimbali wamefika akiwemo mkuu wa mkoa, lakini vikosi mbalimbali vya ulinzi na usalama ikiwemo jeshi la polisi liko hapa, lakini pia jeshi la wananchi JWTZ liko hapa pia jeshi la uokoaji pia liko hapa, wakishirikiana kwa pamoja kuhakikisha tu kusiwe na madhara makubwa ambayo pengine yangeweza kutokea. Lakini pia magari mbalimbali ya kubebea wagonjwa yako hapa wakishirikiana kwa pamoja kuokoa na wale ambao ni majeruhi kuingizwa kwenye magari haya na kuwaishwa maeneo ya hospitali ili waweze kupatiwa matibabu kwa haraka. Taarifa kamili bado haijatolewa, lakini kama ambavyo tumesema viongozi mbalimbali wamefika hapa na hivi sasa tunamsubiri, inasemekana waziri mkuu yuko njiani kuja eneo hili ili kuweza kuangalia kile ambacho kimetokea, lakini pia kuangalia namna gani ambavyo tunaendelea kutoa tunaweza kuangalia namna gani ambayo tunaweza kutoa msaada kwa haraka kwa eneo hili. Bado msaada unaendelea, ni mkubwa, vikosi mbalimbali vikiendelea kuhakikisha usalama upo. Si usalama tu, usalama wa raia na mali zake pia unazingatiwa hapa, lakini usalama pia wa kuokoa wale ambao inasemekana bado wako chini ya jengo hili unaendelea. Watu wako makini kweli kweli na watu wako na uokoaji wa haraka kweli kweli. Timu ya PMTV iko hapa kuendelea kukupatia taarifa zote. Taarifa zote utazipata. Kwa hiyo kama huja subscribe, subscribe, lakini pia kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii, Instagram PMTV TZ, Facebook PMTV Tanzania, TikTok official PMTV, kwa sababu habari zote utazipata hapa kwa haraka zaidi. Mimi naitwa Maria Kalonga, ndiye ambaye naendelea kukuletea muendelezo mzima wa tukio hili na timu nzima ya PMTV yote iko hapa.